Johnson Sakata, kunradhi, Johnson Sakaja, gavana wetu wa kaunti pendwa na tajika ya Nairobi, kati ya kaunti ambayo inaongoza kuwa mwanga kwa kaunti zinginezo 46. Kwanza nikupongeze kwa kunusurika kwa jino na ukucha kutoka mikononi mwa wawakilishi wadi ambao walimiminika hapo jana kwa minajili ya kubandua kutoka ofisini, kipindi ambapo ndio mwanzo mkoko unaalika maua. Nimetazama jinsi wawakilishi wadi wanavyozungumza, hasa baada ya wewe kuponea kwa tundu la sindano kufungasha virago kutoka kwenye kiti unachokienzi kwa dhati. Da, pana hali ya hatari, ama niseme taa nyekundu, ama kwa kiduchu, wacha nibadilishe niwe mmombo kidogo niseme red flag. Watoto wako wanaibua hisia mseto kwenye wadhifa walokupa. Wanaanika peupe jinsi kaunti ambayo walitamani sana kuyajenga maisha na hata kutanua mbawa kwenye nafasi za ajira zilizoko mjini, ila sasa ndoto hiyo imegeuka kuwa ya Amerika. Wewe na mimi tunajua wazi kuwa akufaaye kwa dhiki ndiye rafiki. Sasa kwa nini marafiki waloamka kabla hata ya jua kupenyeza jicho upande wa maslahi kwenye foleni ndefu kukupigia kura wewe bado wangali wanakumbwa na misururu ya changamoto? Huhisi kana kwamba kuna moto huku. Sijasema kuwa mpango wa dishi na kaunti haulishi wanawako wapendwa, ila nahisi wazazi wao wanahitaji sana kubuniwa nafasi za kazi ili suluhisho la kuwapa chakula liwe ni la kudumu, likiwa linaambatana na mavazi na mazingira wanaoishi. Maslahi ya tumbo peke yake si tatizo la wakazi wa kaunti ya Nairobi. Mazingira ni adhimu sana kwa wakazi, hivyo yanapotatiza hasa nyakati za mvua, pana haja ya wewe kama kigogo wetu kuhakikisha umebana mifereji yote ya ufisadi ili kuokoa miundo msingi ya kaunti ya Nairobi. Nilifanikiwa sana kukwepa tumboni mwa mama na macho yote mawili angalau kunifanya kuona na kupevuka jicho zaidi, hususan napoona uhuni ukitendeka. Ndiposa ninapotazama makosa ni vema kuyaweka pariwanja ili kukome mzizi wa fitina, hasa kwa wakuruba wako ambao wengi wanaendelea kuongeza kumeza mate kunyakua makazi yako hivi karibuni, na hii ni kutokana na utendakazi ambao kulingana nao hawajaona iwapo maswala aina ainati yanawakumba wakazi wa Nairobi yamezingatiwa. Miaka sasa inayoyoma na imekwisha baki miwili, na mambo huenda yakawa mawili, kubaki ama kubanduka. Sitaki niwe mgwiji wa siasa ilhali maarifa yanatoka kwa Mola. Nitakandamiza jiwe na kuwa na subira, manake wahenguzi kutoka visiwa vya Unguja na Ngazija wanasema huvuta heri, ila anakunywa siku hizi subira. Ila nitazidi kunakili kila hatua toka sasa hadi siku ya msema kweli. Ndio ukweli huo kigogo.